Wanasema siku ya completion exactly the end of April 2027. Exactly one year from today. Okay? But they will try and do it faster. Labda wamalize around February, January. I'm now satisfied that it is in good hands. Wale wanajenga hapa ni wale wamejenga Talanta Stadium, Nairobi. So I am confident that the choice of the contractor is correct and therefore delivery will not be a challenge. Yeah. Yeah, sisi tuko sawa kabisa, tutakuja hapa tutacheza. Na wale wakifanya biashara wajue hapa
Waanze kutafuta maduka.
Na pia watengeneze maduka mazuri bwana.
Kabisa.
Hapo hapo kando kando. So that when you mtu akija hapo kucheza, kama ni kukula kidogo, restaurant kidogo hapo, anaenda kula kidogo na anaenda nyumbani. Si namna hiyo? Haya. Kuri mundu narombi habundu harahi mamukenya gubemu. Anaho muduya. Naza arombi burahi. Nizisindu. Karibu ni bunyara kora tu. Wote mukereka. Nauza muhakikishe ndi maduka na marahi. Sasa mambo ya kiwanja, tutakuwa na kandanda na hatimaye tunaweza tengeneza extensions za basketball, volleyball, swimming, na athletics. Tayari kuna track ya 8 lanes. Kwa hivyo tuna nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba ile sports ama sports zile vijana wetu wangependa kucheza, tutapata nafasi hapa. Na nilikuwa naambia wenzetu hapa awali kwamba ukienda kwa muji wa Madrid kule Spain, kuna mambo mawili ambayo yanashikilia uchumi wa Madrid. Kwanza kuna soko kubwa sana ya fresh produce. Inaitwa Mercamadrid, a very big economy. Alafu economy ya pili katika mji huo wa Madrid ni team ya Real Madrid. Sasa hiyo ni economy on its own. Just the soccer team completely drives the city of Madrid. Kwa hivyo hapa vijana wetu can completely revolutionize the economy ya Vihiga kwa mambo ya sports. And that is why this is a very, very important asset for this country and for our people. Na pia tunaonyesha kwamba land in Vihiga, as you now know it, is very difficult to come by. Tumegawanya mpaka imekuwa kidogo. So people must think outside the box. This is the lesson that we also have to learn from this. We have to think outside the box and we have to start looking at mambo ya uchumi kwa njia tofauti. Yeah? Because ukitegemea ile shamba ya baba yako akukatie, so unaona sasa inaanza kuwa ngumu. Na by the way, wacha niwaambie Alex, katika county hii, na hii ni debate tutapeleka pahali pengine, lakini katika county hii you will find kwamba part of the problem ambayo tunayo hapa ya wakaaji ku access credit ni kwa sababu succession has never been done. Watu wengi hapa utapata title deed hata labda haiko kwa jina la baba yake,
Babu.
La babu.
Liko kwa jina ya babu, na babu alizikwa, and the family has never done Succession. So babu hayuko, labda baba naye hayuko, alafu sasa unafika pahali you cannot sell the land, you cannot access credit with the land because you have not done succession and therefore you are not legally capable of executing an agreement kuhusu shamba hiyo. Na ndio kwa sababu we must think kama community, because that is also now holding the community back. Watu hapa, it's not that they are scared of borrowing. The truth is they are now wameshikwa. Kwa hivyo hiyo ni debate ambayo sasa tena tuende nayo katika sehemu so that parents can prepare succession properly, ili vizazi vijavyo they can also have an opportunity to have a smoother way and access to credit ili wafanye biashara. Umuhimu wa uwanja huu wa Kidundu ni wa kiwango cha juu sana miongoni wa wakaaji wa hapa na eneo ya Gharibi, na haswa vijana ambao sasa wamehitimu na wanataka nafasi ya kujenga talanta yao kwa mambo ya sports. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba umuhimu huu umekuwa ukichelewa kwa muda mrefu. Sasa tuko hapo. Na kila ambacho nilikuwa nataka tu niseme ni kwamba ni lazima tushukuru wenyeji wakaaji wa hapa ambao walijitolea wakapeana ardhi yao. Tunawashukuru sana kwa sababu bila kupata idhini yao hatungekuwa tunazungumza kuhusu Kidundu Stadium. Kwa hivyo their sacrifice is very, very important. Na vile tulisema tukishamaliza kujenga hii stadium ni lazima tuwe na hall moja ambayo tunaweka plaque ambayo inaweka majina ya wale ambao walipeana mashamba yao, so that it can go even for posterity that it was contributed also by those people who gave their land.
This stadium is also going to be a major revenue earner for the county government. This stadium, once it becomes operational, is going to be a major revenue earner. Also, is going to promote sports tourism. Now we'll be able to have sports tourism, people coming here to stay here and use the stadium as a facility for various activities.
Habari, habari mheshimiwa.
So it's a big treasure for us as a county government. We shall have a stadium that will be of national and international status. And you know Vihiga is famous for sports and particularly football. Even the father of football in Kenya, Joe Kadenge, came from here. If we were to mention many of the footballers who have played in the national team, majority come from this area. Even if you talk about rugby, almost the seven, almost five come from here. So name it, even if it's volleyball, boxing. So this is going to be a treasure, a long-term treasure for people of Vihiga. So we are very, very grateful to His Excellency the President for enabling us to get this land and also to get a contractor who is going to build. This stadium is estimated to have 10,000 seating capacity, but we intend to extend it so that we have other facilities to it.
Mimi nimesomea hapa Vihiga High School from form 1 to form 4, siku za mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Na mimi nilikuwa natembea humu humu kidogo kidogo. Moi akatoka miaka yake akaenda. Wakuja Kibaki akamaliza miaka yake ngapi?
10.
Kidundu ilikuwa stadium. Uhuru akakuja akamaliza miaka yake ngapi?
10.
Alijenga Kidundu. Yule amesimama na nyinyi Ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na William Samoei Ruto. Kwa hiyo Kidundu Stadium, mko tayari kurudishia Mheshimiwa William Samoei Ruto mkono? Vijana, mtaenda kuregeza. Musalia, nakushukuru for the short time you have been in government ya William Samoei Ruto. We have seen changes not only hapa Vihiga, hata kule Kakamega County stadium ya Bukhungu inamalizika. Kule Kakamega County level 6 hostel inamalizika. Musalia, mkono wako wa Western huwa kwa serikali tunaona miradi. Kitundu oye! Kitundu oye! Musalia, endelea hivyo na 2027 sisi tutarudisha tuta William Ruto na 2032 our presidential candidate in your community ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Kwa hiki kiwanja. Hiki kiwanja watu wamepigia siasa hapa, hata wenye hawajui siasa ni nini wanasema hii ni story ya jaba, na hii ni ukweli. Kiwanja ndio hiki kinatendeka, kinajengwa. The same people hata wako hapa wale wanasema hii kiwanja wanatudanganya, na lakini it's a reality. Kiwanja kinaenda kukua. Mimi mwenyewe ni netballer, mtaniwekea indoor yangu ya hapa ya kuchezea netball. Stories zingine mimi I don't entertain. I only entertain ground work.
Yes.
That is me and me. Na nyinyi vijana. Vijana, tukipiga kelele bila kura, kukata kura, mchukue kura na mpige kadi ya kitambulisho, mpige kura.
Hello, how are you? Hey, wewe umetoka Nairobi na Bwekse? Hello. Okay, so you want us to walk?
Yes.
Yeah. Okay, so now you go up to where? Those trees? Uh-huh. So 16 acres will take the arena itself, the stadium, and okay. Ah.
Is coming down, and even the church is also coming down with friends, right?
Uh-huh.
And all this.
This is 10,000. This one is 10,000. Yeah. You can take a stroll. No harm.
So we have the plan inside, so we
Uh-huh. Wouldn't it be a good idea if you can manage it? Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Hata huyu. Is one of them. Yes. So we were dealing with doubt, eh?
Yeah, they were down, but now
Yeah. So which Kisia is this? Mwalimu?
Eh?
Which Kisia? Kisia. Oh,
Anataka kuwa hivyo up to the end, eh?
Eh?
It is going to be MP now.
Yeah.
So inafika hapa.
Yes. Kazi ziko hapo bwana. Yes.
Ah, okay.
Actually, this is almost the end of the boundary.
Uh-huh.
This house is still there. This house is
Okay.
Yeah.